Yananikumbusha kisa kimoja cha mbwa mwenye wivu na inda. Mbwa mwenye wivu na inda. Baadhi yenu mmewahi kumsikia mbwa huyo. Basi masomo hayo ya leo yanaonya na kututafakarisha juu ya wivu na inda au suda. Wivu ni tabia ya mtu kukasirika, kusononeka amuonapo mwenzake anafanikiwa, anapata maendeleo. Huyu anakaa pembeni na kuhuzunika. Mtu huyo mwenye wivu na husuda hulinganishwa na mbwa. Na nini? Mbwa aliyeenda kulala ndani ya hori lililojaa nyasi. Ng'ombe mwenye njaa alifika kwenye hori lile kusudi ale nyasi. Mbwa aliyelala kwenye nyasi alianza kubweka, wala kumruhusu ng'ombe ale nyasi. Ng'ombe alikasirika sana, akamwambia mbwa, "Ulaaniwe wewe dudu bovu mwenye wivu na inda. Wewe huli nyasi na wala waruhusu wenye kula wale nyasi." Mwisho wa kunukuu. Mtakatifu Bazili Mkuu anasema na nukuu, jinsi ile kutu inavyokula chuma ndivyo wivu hutafuna roho ya mtu aliye mateka wake. Mwisho wa kunukuu. Na Francis Bacon anasema na nukuu, wivu hauna siku za likizo, wivu hauna mapumziko. Mwisho wa kunukuu. Wivu ni huzuni juu ya mafanikio ya mwingine. Wivu ni usuda. Wivu ni furaha juu ya mateso au madhaifu ya mwingine. Na pengine huyo mtu anaweza kusababisha mateso, aone analia, anahuzunika, kwake inakuwa ni furaha, ni sherehe, ni faraja. Jinsi ile kutu au tindikali ilavyo chuma, jinsi nondo alavyo nguo, jinsi mchwa ulavyo mti, ndivyo wivu ulavyo roho ya mtu. Kwa kifupi, wivu ni mauaji ya mapendo ya kidugu. Mfano wa aina hii ya wivu tunauona katika mmoja wa wanawake wawili waliomuomba Mfalme Sulemani aamue mabishano yao. Mke wa kwanza alisema, mimi na huyu mwenzangu tunakaa nyumba moja, Usiku mmoja mtoto wa huyu mwanamke alifariki kwa sababu alimlalia. Kisha akaamka usiku wa manane akamchukua mwanangu kutoka kwangu wakati mimi nipo usingizini, akamlaza kifuani pake. Alafu akachukua maiti ya mwanawe akailaza kifuani pangu. Mwanamke wa pili alijibu hoja hii akisema, hapana, unayosema si kweli. Wa kwangu ndiye aliye hai na wa kwako ndiye aliyekufa. Soma kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 aya ya 17 na aya ya 19 hadi ya 20 na aya ya 22. Kwa kuwa hapakuwepo mashahidi, Sulemani aliagiza aletewe panga kali, kwa maana aliamua kwa haki kwamba moyo wa kimama wa mama halisi, mama wa kweli, hatakubali mtoto wake achinjwe, bali atamwachia mwanamke ambaye si mtoto wake. Hali akitikisa tikisa na kugeuza geuza upanga ulionolewa vizuri na kung'ara, alisema, mkate mtoto huyo mzima vipande viwili, wape akina mama hawa kila moja nusu ya mtoto. Soma kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 aya 25. Kwa kusikia tamko hili, yule mwanamke aliyekuwa mama yake huyo mtoto aliye hai alishikwa na huruma juu ya mwanawe, akamwambia mfalme, tafadhali mfalme, msimuue mtoto, mpe mwenzangu huyo mtoto ali hai, amchukue yeye. Lakini yule mwanamke mwingine alisema, la, mtoto asiwe wangu wala wake, mkate vipande viwili. Soma kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 aya 26. Papo hapo mfalme aliamuru mtoto apewe mwanamke ambaye hakutaka mtoto achinjwe, bali apewe mwingine, akijua kwa hakika ndiye alikuwa mama. Kisa hiki kinatufundisha kuwa wivu wenye kijicho juu ya wema au mafanikio ya wengine unaweza kufikia kiwango cha ukame wa huruma na kuua mtu au kuharibu mafanikio au maendeleo ya mtu mwingine ili asisonge mbele. Sote tukose katushushane tagilaki takwila mbazuko wa mwana au kukatisha tamaa mtu kwa kuzomea, kwa umbea, kuharibu jina lake. Katika maandiko matakatifu tunayo mifano mingi ya watu waliotekwa na wivu, kama vile Kaini, kama vile ndugu zake Yosefu, Saulo, Yona, Yoshua na mitume wa Yesu tuliowasikia katika somo la Injili. Kwanza, Kaini alimwonea wivu na kumuua Abeli ndugu yake, sababu dhabihu yake Kaini ilikataliwa na Mungu, na Mungu akapendezwa na dhabihu ya Abeli. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 aya kwanza hadi 16 na barua ya kwanza ya Yohane sura ya 3 aya 11 hadi 12. Pili, tunaona ndugu zake Yosefu Walimwonea wivu Yosefu kwa sababu ya kupendelewa na baba yao Yakobo, wakaamua kumuuza utumwani Misri. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Wivu wa namna hii tunaukuta katika familia zetu na jumuiya zetu. Tatu, Saulo alimwonea wivu Daudi alipoona akina mama wanamwagia sifa lukuki kuliko yeye. Wanawake walienda kuwapokea toka vitani wakiimba, "Saulo ameua maelfu yake na Daudi ameua makumi elfu yake." Saulo hakupendezwa na maneno ya wimbo huo, hivyo akakasirika. Tangu siku hiyo akawa anamwonea wivu Daudi akitafuta kumuua. Soma kitabu cha kwanza cha Samweli sura ya 18 aya 7 hadi ya 9 na kitabu cha kwanza cha Samweli sura ya 19. Nne, Yona alimkasirikia Mungu kwa huruma yake kwa wananchi wa Ninawi baada ya kuona wametubu dhambi zao, wamemrudia Mungu. Baada ya kufurahia tendo hilo kwamba wametubu na kumrudia Mungu, huyo anakasirika, anapenda waadhibiwe. Soma kitabu cha nabii Yona sura ya 4. Tano, tunaona wivu unaendelea kutafuna taifa teule la Israeli baada ya wazee 70 waliozunguka hema kupata karama ya unabii. Kijana mmoja anatimua mbio kwenda kwa Musa kutoa taarifa kwa Eldadi na Medad ambao walikuwa kambini nao wanatoa unabii. Yoshua anamshawishi Musa awakataze. Musa hakukubaliana na ombi hilo, bali anaonyesha hitaji la watu wengi zaidi, hata ikiwezekana wote watoe unabii. Soma kitabu cha Hesabu sura ya 11 aya 25 hadi 29. Hii tumesikia katika somo la kwanza. Sita, tatizo la wivu linaonekana wazi katika Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 38. Yohane anamwendea Yesu akitoa taarifa kuwa mtu asiye mmoja wa kundi la Yesu anatoa pepo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wamemkataza. Yesu anapiga vita tabia ya wivu na husuda na inda kwa maneno haya na nukuu, msimkataze, maana asiye kinyume chetu yu upande wetu. Mwisho kunukuu kutoka Injili ya Marko sura ya 9 aya 38. Mtakatifu Petro alikiri akisema na nukuu, sasa nimetambua kwamba hakika Mungu hana ubaguzi, hana upendeleo. Mtu wa taifa lolote anayemcha Mungu na kutenda yaliyo sawa anapokelewa naye. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 34 na ya 35. Kama Mungu hana ubaguzi, kama Mungu hana upendeleo, kwa nini sisi watoto wake tusimuige? Kwa nini tusimuige? Maandiko matakatifu yanatuagiza na kutualika yakisema, na nukuu, Muigeni Mungu. Kumwiga Mungu sio dhambi. Mungu ni upendo. Mungu ni mtakatifu. Kuiga hizo tabia za Mungu si dhambi. Mwigeni Mungu, maana ninyi ni watoto wake wapenzi. Upendo uongoze maisha yenu kama vile Kristo alivyotupenda na kwa ajili yetu akajitoa mwenyewe kama dhabihu yenye harufu nzuri na sadaka impendezayo Mungu. Soma waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 5 aya kwanza na ya pili. Tunaalikwa tushinde wivu, tunaalikwa tushinde tabia mbovu, tabia mbaya ya wivu. Kuna udhaifu ndani yetu wa kudharau, kukejeli, kuzomea, kulaumu na kuvunjia heshima wale walio tofauti na sisi kikabila, kijinsia, kirangi, kisura, kimkoa, kivyama vya siasa na vya michezo, kidini, kimadhehebu na kadhalika. Udhaifu huu una mizizi yake katika maumbile yetu. Hata hivyo, mosi, tusionee wivu wale wanaobarikiwa na Mungu, wale wanaofanikiwa katika nyanja mbalimbali za wito, elimu, biashara, kilimo, uongozi, uchumi, michezo, kumcha Mungu, wema na kadhalika. Wale wanaotenda matendo mema ya upendo na huruma wako upande wetu. Wale wanaotenda mambo mazuri na maendeleo tuwaunge mkono, na wale wanaotenda matendo ya chuki na ukatili, hao wako upande pinzani wa Shetani. Tuwaombee wabadilike, tuwaombee wabadilike. Maandiko matakatifu yanasema na nukuu, usikubali kushindwa na ubaya. Mwisho wa kunukuu kutoka waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya 21. Pili, tuimarishe na kusawisha maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya imani kwa njia ya maisha ya sakramenti, hasa sakramenti za uponyaji, sakramenti ya kitubio au patanisho na sakramenti ya mpako wagonjwa. Sakramenti hizi za uponyaji wa majeraha ya dhambi zinatibu wivu, husuda, inda. Pia tujilishe katika meza mbili, meza ya neno la Mungu na meza ya Ekaristi. Neno la Mungu linatushibisha hekima ya kimungu itokayo juu, ambayo inashindana na hekima ya ulimwengu na ya kidunia na ya kishetani yenye wivu na ubinafsi. Soma barua ya Yakobo sura ya 3 aya 13 hadi 18. Meza ya Ekaristi altare inatushibisha uzima wa milele na matumaini katika ufufuko na ushiriki wa milele katika furaha za mbinguni. Soma Injili ya Yohane sura ya 6 aya 53 hadi 56. Tuzingatie agizo la Yesu. Msimkataze asiye kinyume chetu, huyo yuko upande wetu. Tunaweza kumkataza mtu kwa njia gani? Kwa kumwekea vizingiti, vigingi, asifanikiwe. Tunaweza kumkataza kwa kuvuruga au kuharibu mipango yake na kazi yake. Tunaweza kumkataza kwa kumtia hasara katika miradi yake, kazi yake na shughuli zake. Tunaweza kumkataza kwa kuua jina lake, heshima yake, nafsi yake kwa ulimi, sumu au silaha yoyote ile ya mauaji. Soma kitabu cha Methali sura ya 18 ya 21 na kitabu cha Sira sura ya 28 aya 17 hadi ya 19. Kumkataza mtu pengine ambaye tunatakiwa kumkabidhi ofisi wakati wa uhamisho wa wengi watu tunapata uhamisho au pengine kubadilishiwa kazi. Unaweza kumkataza asifanikiwe baada ya kupokea hiyo ofisi. Kwa mfano, nilishashuhudia mara fulani mtu mmoja akahamishwa, inabidi akabidhi ofisi kubwa iliyokuwa na makufuli na vitasa zaidi ya 70 na funguo. Mara nyingi funguo huwa zinawekewa anwani, label, namba ya mlango au namba ya kufuli, iwe rahisi kwenda kufungua. Unaweka label, anwani ya mlango. Basi huyo akachukua hizo funguo 70 akaondoa anwani hizo, label zote, akarundika kwenye kasha moja, kwenye kasha moja. Basi akamkabidhi hivyo huyo aliyekuwa amekuja kukabidhiwa hiyo ofisi. Basi na akaacha amefunga milango yote. Huyu alikuwa anahangaika, anajaribisha kila ufunguo. Mlango mmoja anajaribisha funguo 70. Kuna ni upi nafungua pale. Kufuli moja anajaribisha funguo 70. Alichukua miezi miwili anajaribisha funguo na kurudisha anwani na lebo kwenye funguo hizo. Kazi kweli. Na siku hizi maofisi mengi yana makompyuta. Nasi kompyuta anaacha ameilisha virusi na kuvuruga mafaili. Na ofisi nyingine zina kompyuta na mafaili, na hata amevuruga mafaili, kumbukumbu nyingine amechoma na amechana, na nyingine anatoka nazo. Wakija kutafuta hizo kumbukumbu hangaiki. Tabia hizo zipo tena ndani ya Wakristo wa Katoliki. Mtu anakuja anaanza upya baada ya kuenda na mwendelezo na kufanya rejea ya yale mafaili yaliyotangulia. Na hivi nimevishuhudia katika ofisi zetu za serikali, kuanzia mawaziri, kila mtu anayekuja anaanza upya kwenye wizara, na mambo mengine yashajadiliwa huko nyuma na kuwekea maazimio. Kila mtu anakuja anaanza na vya kwake, hana muda, pengine vipo au pengine hana muda wa kuvisoma. Huko ndiko kumkataza mtu na kuharibia jamii Serikali, jumuiya isiendelee sababu ya wivu. Wivu. Na mbaya zaidi, wewe mtu kama ndio umestaafishwa kwa manufaa ya jamii, unapostaafishwa basi nataka na mwenzako ashindwe. Basi pengine mwingine anaacha amefilisi ofisi na kuiachia madeni, ili yule atakayemkabidhi ofisi ahangaike kutafuta mapesa ya kuweza kunusuru hiyo ofisi, kulipa mishahara na kadhalika, ili achekwe na kudharauliwa kuwa alikabidhiwa ofisi, sasa mbona imemshinda na yeye. Huo ni wivu wa kishetani. Soma kitabu au barua ya Yakobo sura ya 3 aya 14 hadi 16. Kumkataza mtu ni kumnyima ushirikiano, ni kumnyima misaada ya hali na mali ambayo wewe una uwezo nayo. Kumkataza mtu ni kuua vipaji vyake au kutumia nguvu nyingi kuvikandamiza na pengine kumuua, kama Kaini na Abeli, kama Saulo na Daudi. Kumkataza mtu ni kumnyima fursa ya kuonesha vipaji vyake. Msimkataze yule asiye kinyume chetu, yule ambaye upande wetu tushirikiane naye, hata kama sisi hatuna uwezo kama alio nao, basi walau tumpongeze, tumshangilie. Tusishinde wale wanao mashabiki wa mpira. Mtu hawezi kucheza mpira, lakini kazi yake anashangilia timu yake ishinde, lakini na kawivu kanaingia kakuzomea timu pinzani. Shangilia timu zote, timu yako na timu pinzani. Hapo ndio unakuwa umeshinda wivu. Hapo ndio wivu unaonekana kwenye michezo. Shinda wivu, shangilia kila mmoja anapoona michezo vizuri, hata pinzani, shangilia na mpe tuzo, mpongeze. Nihitimishe, usifunge gari breki wenzio wanapolipandisha mlimani. Usilifunge breki, saidia kulisukuma lipande. Watu wanaojitahidi kufanya kazi ili kujiboreshea maisha yao wenyewe, usiwawekee kiwingu, usiwawekee kizingiti, kizuizi au pazia. Usiwe kikwazo kwa juhudi za wenzako za kuleta mabadiliko na maendeleo mahali ulipo mwenyewe na hata pale ambapo wewe haupo. Tumwombe Bwana Yesu atuokoe na tabia mbovu za ukabila, udini, ukanda, madharau na majivuno, tabia ya wivu na usuda kwa wale walio tofauti na sisi, kwa wale walio bora zaidi yetu. Tusaidie tuweze kuwapokea kwa upendo na busara watu wote walio tofauti na sisi, lakini wenye mapenzi mema. Yesu, tupe neema na ujasiri wa kuchagua tunu za ufalme wako, hata kama zinatutaka tutoe sadaka zinazouma na kuumiza. Amen.